Ni siku ambayo tunaanza safari ya kuelekea Tanzania mpya, Tanzania kubwa zaidi, Tanzania yenye neema zaidi, Tanzania inayozidi kuwajali watu wake, Tanzania inayoheshimika zaidi duniani. Na kwa niaba ya sekta binafsi, tunashukuru sana kwa mwaliko. Ninashukuru zaidi mimi binafsi kwa nafasi ya kusalimia na kusema machache kwa niaba ya sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, ninaishukuru na kuipongeza timu ya serikali kwa jinsi ambavyo walivyowashirikisha wadau wengi na kwa upana katika zoezi la uandishi wa Dira 2050. Sisi sekta binafsi sio tu kwamba tulipewa nafasi ya kutoa maoni yetu, tulisikilizwa. Na sio tu kwamba tulisikilizwa, maoni yetu yametumika katika kuiunda dira hii. Kwa mfano, wakati rasimu ya kwanza ya dira iliyotoka tarehe 11 Disemba 2024, timu ya kitaalamu na serikali walipendekeza kwamba uchumi wetu ufikie kati ya dola za Kimarekani bilioni 500 hadi 700 ifikapo mwaka 2050. Sisi wafanyabiashara tulitofautiana nao na tukapendekeza kurejea katika jambo hili. Baada ya kutoa hoja zetu, hatimaye ikakubalika kwamba uchumi wetu utafikia trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Huo ni mfano mmoja tu ambapo jinsi sekta binafsi ilivyoshirikishwa. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo kusema kweli, hii ni dira yetu, ni dira ya taifa ya maendeleo kwa uhalisia wake. Mheshimiwa Rais, sekta binafsi tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyousimamia mchakato huu kwa uwazi na kwa njia shirikishi, na kupongeza zaidi kwa kupata watu sahihi wa kusimamia mchakato huu, kuanzia waziri mahiri Profesa Kitila, Dr. Kida na timu ya wataalamu iliyoongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, hakuna shaka kwamba kuandaa dira ya maendeleo ni muhimu. Kuwa na mipango na maendeleo ni muhimu. Kupanga ni muhimu. Kila hatua ya maana ya maendeleo huanzia katika kupanga. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, lazima tukubaliane kama nchi kuwa hatua ya maana zaidi inayotusubiri katika kupata mafanikio tunayotarajia katika dira hii ni utekelezaji. Sisi Watanzania ni hodari sana wa kupanga, lakini inapofikia kwenye utekelezaji hubweteka na husuasua. Sisi kama sekta binafsi tunaomba tubadilike na safari hii tutekeleze kweli. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na kwa moyo wa kizalendo, ninapenda kutoa maoni haya katika muktadha wa dira ya taifa letu ya kujenga uchumi imara wa kisasa na unaoongeza maarifa na ubunifu. Ili Tanzania ipige hatua ya haraka katika karne hii ya 21, hatuna budi kuwekeza kwa makusudi katika rasilimali watu, hususan vijana. Hatua ya kwanza ni kuanzisha mfuko wa maendeleo ya vipaji wenye bajeti ya takriban dola milioni 100 kila mwaka.
Kupitia mpango huu tutawatambua na kuwalea vijana takriban 1,000 wenye uwezo mkubwa kwenye ubongo katika nyanja za kimkakati kama vile uhandisi, akili bandia ni AI, sayansi ya takwimu, data science, fedha pamoja na kozi nyinginezo ambazo tutazibaini kwamba zitakidhi mahitaji yetu ya kukuza rasilimali watu katika harakati zetu za kuleta maendeleo ya nchi yetu. Vijana hawa watapewa mafunzo katika vyuo vikuu vinavyoongoza duniani, kwa mfano vile vilivyopo Marekani, Uingereza, Kanada na kadhalika. Watakapomaliza mafunzo yao, vijana hao watarejea na kuhudumu katika tume ya mipango na taasisi nyingine za serikali kwa mujibu wa mikataba ambayo watakuwa wameingia na taifa kwa mfumo wa bonded. Mpango huu si wa masomo tu, bali ni uwekezaji wa kimkakati katika wasanifu wa mwelekeo mpya wa taifa letu na ambao umeainishwa katika dira ya 2050. Mheshimiwa Rais, lakini hatuwezi kuwasubiri tu vijana warejee pale watakapomaliza masomo yao. Tunapaswa kuimarisha vyuo vyetu vya ndani na kuhakikisha kwamba vinao uwezo wa kuzalisha wataalam wa viwango vya kimataifa. Hili linawezekana na kwa kuboresha mitaala iliyopo, kuimarisha utafiti na kuhakikisha sekta ya elimu imeandaliwa kwa mahitaji ya uchumi wa kisasa. Aidha, ni muhimu kuwaendeleza viongozi wetu waliopo kwenye taasisi mbalimbali kwa kuwapa fursa za kushiriki katika program za uongozi za kimataifa, yani leadership program, ili kuwajengea uwezo wa kuongoza katika mazingira mapya na kuwawezesha kuvitumia vyema vipaji vipya vitakavyoibuka. Mheshimiwa Rais, kama hatua ya dharura, tunapendekeza balozi zetu ziwe na jukumu maalum la kuwatambua na kuwarudisha nyumbani Watanzania wanaosomea au wanaofanya kazi nje ya nchi katika nyanja hizi hii muhimu. Tuwatumie kama rasilimali hai ya kuhakikisha mageuzi tunayokusudia. Kwa bahati njema sana, tuna waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ambaye anaamini sana katika kutumia diplomasia kukuza na kusaidia uchumi wa nchi yetu. Sisi wengine tumembatiza na kumwita waziri wa mambo ya nje na diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Rais, sekta ya uzalishaji viwandani, yani manufacturing, inatarajiwa kuwa sekta mama katika kufikia uchumi wa dola trilioni 1. Na sekta binafsi ndiyo mtekelezaji mkuu wa jambo hili. Ninaomba niwasilishe maombi ya wito katika maeneo mawili. Kwanza, serikali iweke mkakati maalum wa kulinda na kuijenga sekta binafsi ya ndani. Tufanye hivyo tukitambua kwamba ni muhimu sana kuendelea kuwavutia wawekezaji wa nje, na tunakupongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa uliyokwisha kuifanya katika kuwavutia wawekezaji waje nchini mwetu. Lakini hatimaye Watanzania ndio watakaoijenga nchi yao. Hivyo ni lazima wawekezaji wa ndani wapewe fursa na kulindwa. Pili, tuvilinde sana viwanda vyetu vya ndani, kwani hakuna nchi iliyofanikiwa katika kujenga uchumi wake bila kuwa na viwanda. Tunaomba serikali itie haya mambo maanani ili tuweze kufanikisha dira yetu. Mheshimiwa Rais, tunapojipanga kuanza ngwe mpya ya mageuzi ya kiuchumi yanayoongozwa na maarifa na ubunifu, ninakumbusha hekima ya Deng Xiaoping, kiongozi aliyebadili mwelekeo wa uchumi wa China, ambaye aliwahi kusema, na nukuu, "Katika nchi, hitaji kuu katika maendeleo ya nchi hii ni kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu. Bila mazingira ya amani hatuwezi kufanikisha chochote, na huenda tukapoteza hata yale tuliyokwisha kuyapata. Huu ndio msingi mkuu wa mageuzi na maendeleo ya nchi." Mwisho wa kunukuu. Kauli hii ina maana kubwa sana kwa Tanzania ya leo. Amani inaendana na taasisi imara, sera thabiti na uongozi unaoweza kuelekeza vipaji na rasilimali katika mstari mmoja wa maendeleo ya taifa. Ni katika mazingira haya ndipo mipango ya muda mrefu wa Tume ya Mipango inaweza kutekelezwa kwa ufanisi. Ni ndani ya msingi huu wa amani na utulivu ndipo tunapoweza kufanikisha sio mipango tu, bali hata mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo tunapowekeza katika mtaji wa rasilimali watu, ni lazima vile vile tuhakikishe kuwa taasisi zetu, sera zetu na aina ya uongozi tulionao vina nguvu ya kuyabeba na kuyatekeleza matarajio yetu haya ya kiuchumi na ambayo yanalenga kuibadilisha historia ya Tanzania na Watanzania. Naomba kwa idhini yako nieleze jambo moja la mwisho ambalo lipo ndani ya nafsi yangu kwa kile ninachokisema kila mara kuwa kamwe hatutafanikisha haya yote bila kuwalinda, kuwatetea na kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kuwa sehemu kubwa na muhimu ya uchumi wao. Hamna nchi duniani hujengwa na wageni. Ni Watanzania ndio watakaofanikisha dira hii. Sera na sheria zitungwe kuwabeba kibiashara. Manunuzi na zabuni za serikali ziwapendelee Watanzania kwa makusudi bila uoga. Pawe na mabadiliko ya sekta ya kifedha kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania wapate mitaji ya kutosha kuwekeza. Mfumo wetu wa sekta za kibenki ilivyo hivi sasa hairuhusu mfanyabiashara wa Kitanzania kukua. Mheshimiwa Rais, tukirekebisha haya, SGR, Bwawa la Mwalimu, barabara zote hizi mnazoziona zote zingewezwa kujengwa na makampuni ya Kitanzania. Tuchukulie kwamba tumetumia trilioni 30 katika ujenzi ndani ya miaka 15. Je, fedha hizi zingebaki hapa nchini, uchumi wetu ungekuwa wa sura gani leo? Kwa ninachosema ni kwamba tukiweza kurekebisha haya, fedha ambazo zitapatikana katika hizi zabuni mbalimbali zitabaki hapa nchini na kuendeleza nchi yetu. Zitaendeleza Kizimkazi, zitaendeleza Igunga, zitaendeleza Manonga, zitaendeleza Masasi, badala ya kwenda kuendeleza Chengdu, Wuhan na sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais, nihitimishe kwa kukupongeza kwa kazi kubwa uliofanya katika miaka hii minne ya uongozi wako. Uwekezaji mkubwa ambao serikali yako umeufanya katika ujenzi wa miundombinu ya uchumi, miundombinu ya usafiri na usafirishaji, umeme, maji na kadhalika, Umejenga msingi imara sana katika utekelezaji wa Dira 2050. Kwamba umechukua uongozi na kukuta miradi mikubwa, hukuiacha, ulimaliza na kuanza mipya. Umeweka nidhamu ya kutekeleza miradi na kuua kasumba ya kila kiongozi kupuuza yaliyoanzishwa na aliyemtangulia. Hongera sana kwa hilo. Umefanya jambo kubwa sana katika saikolojia ya uongozi. Sisi sekta binafsi tunakupongeza kwa kazi hii na tunakuunga mkono. Tupo pamoja. Huu ni wakati wetu wa kusonga mbele kwa uthubutu. Tume ya Mipango inapaswa kuwa moyo wa mageuzi haya, ikiongoza kwa maono yaliyomo kwenye Dira 2050, kwa weledi na kwa dhamira ya dhati ya kulijenga taifa lenye msingi imara na maarifa na ushindani wa kimataifa. Mheshimiwa Rais, ninaamini kwa dhati kuwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu utapata miaka 5 mingine kwa jinsi ulivyoendesha uchumi wa nchi yetu kwa umahiri mkubwa. Sina shaka kwamba utatuwekea msingi mzuri na imara wa kuhakikisha watakaokuja baadaye ni kuendelea kuweka matofali. Ninashukuru kwa mara nyingine tena kwa nafasi ya kusalimia na kusema machache katika hafla hii. Na hizo ndizo salamu zetu na hayo ndio maneno yetu machache kama sekta binafsi. Shukran sana.